Kama ambavyo nimesema awali kwamba sasa ni kuhusu nguvu, si ndio hivi? Tumeanza, lakini kama kusudi tuanze, kusudi tuendelee kwenda, tunahitaji nini? Tunahitaji nguvu. Tunahitaji kujua nguvu ambayo sisi tuna nini? Nguvu ambayo sisi tunazo. Kwa kwenye hii kipindi chetu cha pili tutajadili kuhusu nguvu. Ngoja tufanye hivi. Hapa tutaandika power. Nini kinakuja kwenye kichwa chako unapofikiria kuhusu power? Unapofikiria kuhusu nguvu, nini kinakuja kwenye kichwa chako? Nini kinakuja kwenye kichwa chako unapofikiria kuhusu nguvu?
Uwezo wa kufanya jambo fulani.
Uwezo, si ndio? Kwa hiyo kwanza ni uwezo. Nini kingine? Ukifikiria kuhusu nguvu, nini kinakuja kwenye kichwa chako haraka haraka? Vipi kuhusu madaraka? Nini mnafikiria kwenye vichwa vyenu mtu anapofikiria kuhusu nguvu? Ujuzi, si ndio? Nini vingine? Alafu tuseme kwa sababu kila mtu asikie. Nini kinakuja kwenye kichwa chako unapofikiria kuhusu nguvu haraka haraka?
Maamuzi.
Maamuzi
Utawala.
ambao ni madaraka, utawala, si ndio?
Kingine ni kuhimili.
Kuhimili.
Yeah, kuhimili.
Kwa ukiwa na nguvu zaidi unaweza kuhimili zaidi, si ndio?
Ndio.
Kuhimili. Ni hata kila mtu aseme, yani anafikiria, anavyojua, anapoanza kuhusu nguvu anafikiria nini?
Kujiamini.
Kujiamini, si ndio? Nini kingine? Tukifikiria kuhusu nguvu, nini kingine ambacho kinakuja kwenye kichwa chetu?
Kujaribu.
Kujaribu. Hivi ukiwa huna nguvu huwezi kujaribu, eh?
Yeah.
Unaanzaje yani? Yaani kama huna nguvu unaanzaje kujaribu? Ehe. Nani mwingine? Nani anafikiria kitu, yani anafikiria kuhusu nguvu, anafikiria kuhusu kitu kingine? Yasa.
Kutatua shida mbalimbali.
Utatuzi. Ukiwa na nguvu zote zinaweza kushangaa umekuwa.
Lakini pia kunaweza kuwa kunahitaji kuwa na fursa. Eh?
Unaweza kuchukua fursa kiurahisi zaidi. Yaani ukiwa na nguvu unaweza kuzichukua kiurahisi zaidi. Kwa hiyo mimi nikifikiria kuhusu mtu ambaye ana nguvu zaidi na pia kuhusu uwezo wa kuchukua fursa pia, si ndio? Kwa hiyo kunaweza kuwa kuna fursa, lakini kunaweza kuwa kuna uwezo mkubwa wa kuchukua fursa pia. Hicho nacho ni cha ukweli sana. Ehe. Tunafikiria kuhusu hizi nguvu, tunafikiria kuhusu power. Nini kingine ambacho tunafikiria?
Fedha au mali.
Na sisi tunaandika tu. Kila jibu ni sahihi hapa.
Maarifa.
Maarifa yako mengi. Ehe. Nini kingine? Hii ni kama dunia nzima hivi. Ni kama kila kitu. Mtu mwingine akisema maarifa, afu mwingine atasema elimu, mwingine atasema kwa nini kingine?
Mtazamo.
Utambuzi.
Utambuzi, mtazamo. Kwa nini mnasikia hivi vitu kama hivi vinafanana? Mtazamo na utambuzi. Kwa hiyo mtazamo. Uliposema mtazamo ulikuwa unataka kumaanisha nini?
Mtazamo kwa mfano, ili mtu awe na nguvu lazima uwe na mtazamo wa mambo mbalimbali. Kwa mfano labda nguvu yako ni kitu fulani, kwa lazima uwe na mtazamo na hicho kitu ambacho unakifikiria.
Alafu mimi katika kwamba mtu akiwa na nguvu mtazamo wako unakubalika kiurahisi, ndio hivyo?
Ndio.
Ni mtu ambaye hana nguvu akisema kitu watu hawamsikilizi hata kama ni cha maana, si ndio hivyo? Lakini mwenye nguvu akisema unaweza kumsikiliza. Kwa hiyo inakuja pande zote kwamba lazima uwe na nguvu ili usikilizwe pia, lakini ukishakuwa na nguvu unaweza kuwa na kusudi uwe na nguvu lazima uwe na hiyo na huo mtazamo na uwezo wa kutambua vitu, si ndio hivyo? Ni kitu kingine ambacho ni cha muhimu wakati tunafikiria kuhusu nguvu. Kwa hiyo hivi vyote ni vitu ambavyo watu tukifikiria kuhusu, au kuna kitu kingine cha ziada cha kuongeza? Kuna kitu cha ziada? Kati ya hizi kuna nguvu ambayo unafikiri ni nzuri na nyingine ni mbaya.
Kati ya vitu vyote hivi, au kuna moja kati ya hivi ambavyo mtu unafikiri mtu anaweza kutumia vibaya? Kwa mfano,
Madaraka.
kwa madaraka mtu anaweza kutumia vibaya, si ndio? Kwa mfano,
Unyanyasaji.
kuwanyanyasa watu wengine kwa kutumia madaraka yake, si ndio? Kwa hiyo nguvu sio kitu kibaya, lakini mtu anaweza kutumia vibaya, si ndio? Kwa mtu kuwa na madaraka sio jambo baya kwamba mtu ana madaraka, lakini unaweza kutumia madaraka yake vibaya kuwanyanyasa watu wengine. Kingine
Uwezo.
uwezo. Kwa hii inaweza kuwa hii ni nguvu mbaya.
Kingine ningependa kuongeza pale kwenye power ambacho uweke kitu utetezi.
Utetezi.
Ya, kwa sababu mtu unapokuwa na power ina maana unaweza kusimama kumtetea mtu yeyote mwenye shida yoyote, ukishakuwa na power.
Ukishakuwa na power, si ndio? Au kumnyanyasa pia.
Ya, kumnyanyasa pia unaweza, lakini kumtetea pia unaweza kama una power.
Okay. No, nice. Kwa maana yake mtu akiwa akimtetea atakuwa ametumia nguvu yake vizuri, si ndio? Na akimnyanyasa atakuwa ametumia nguvu yake. Hivi tuongeze unyanyasaji nini hapo?
Eh?
Tuongeze unyanyasaji watu wenye nguvu waonezi au tuongeze uonezi? Ninyi mtasema. Lakini nguvu gani nyingine hapa inaweza kutumika vibaya kati ya hizi?
Maamuzi.
Maamuzi. Hii. Namna gani? Yaani kwa mfano
Yaani mtu anaweza akafanya maamuzi kutokana na hiyo nguvu aliyokuwa nayo, akaamua chochote kile. Kwa mfano unyanyasaji, akasema labda hapa hili, kwa mfano labda kama shamba sitaki nilime kwa sababu hana nguvu, kwa hiyo anaamua. Na watu wakamsikiliza kwamba kweli tusilime, lakini watu wanaangamia.
kwamba watu wanaangamia. Namna gani, nguvu gani nyingine hapa inaweza kutumika vibaya?
Fursa.
Fursa. Namna gani?
Anaweza akaitumia vibaya kwa sababu amepata hiyo nafasi, akaamua kuwanyanyasa watu au kuwasaidia.
Kwa mtu akatumia nguvu yake vibaya, si ndio?
Ndio.
Hii fursa watu wanapata au yani mtu anachukuaje fursa? Wakati wengine wanakuwa kwake.
Fursa zinakuwepo, lakini sasa kwa sababu yeye ameshaijua hiyo nafasi,
Kwa hiyo ni uwezo wa kujua, uwezo wa kuichukua au walivyogawiwa.
uwezo wa kuichukua, kwa sababu fursa zipo.
Mwingine anasema uwezo walivyogawiwa, mwingine na uwezo wa kuichukua. Nini ukweli ni nini? Ni kuhusu uwezo wa kuichukua au walivyogawiwa hiyo fursa?
Uwezo wa kuichukua.
Uwezo wa kuichukua.
Ni uwezo wa kuichukua. Kwa watu wengine wana uwezo mdogo wa kuchukua fursa kuliko watu wengine. Kwa hiyo na mtu mwingine anaweza akatumia nafasi yake, uwezo wake wa kuchukua, anaweza akatumia vibaya uwezo wake wa kuchukua fursa, si ndio? Kwa hiyo tunakubaliana kwamba fursa inaweza kutumika vibaya mtu akiwa nayo. Kwa hiyo tuanzie hapo. Kwa hiyo power kinaweza kuwa sio kitu kizuri. Hivi mimi nikiwa na power ni jambo zuri, ni jambo baya? Changamoto ipo ninavyo maintain au ninavyoitumia. Changamoto ipo kwenye ninavyoitumia ile power au ninavyo maintain. Siwezi ku maintain power bila kuwanyanyasa watu wengine. Kwa changamoto ni nini? Ninavyoitumia power au ninavyo maintain. Kwa hiyo sio ninavyo maintain, si ndio hivyo? Kwa sababu hili ni jambo zuri kujadili, kwa sababu ndio itakuwa mjadala mkubwa baadaye. Kwa sababu chukulia kwa mfano mimi rais wote wale, hususan rais wengi hata wa Mwananyamala huko, yani sehemu yote na mimi rais, sawa? Na mimi rais ningependa kuendelea kuwa rais, si ndio hivi? Ningependa kuendelea kuwa rais. Kwa hiyo ningependa ku maintain power yangu. Mimi rais wa nyumbani kwangu. Pale mimi nyumbani kwangu kuna mimi boss, kwa boss boss. Kwa hiyo mimi ni rais nyumbani kwangu, si ndio hivi? Na ningependa kuendelea kubaki vile nilivyo pale nyumbani, si ndio hivi? Nahitaji kuonea wale wengine kusudi nibaki na hiyo power. Lakini naweza kuwa empower wengine bila mimi kupoteza nguvu, unaona? Au hivi inawezekana? Lakini kuna riski kwenye kuempower watu wengine. Vipi akiwa over empowered yao hapo anipitilize mimi. Kwa hiyo kimsingi kila mtu ana power, si ndio hivi? Kila mtu anaweza kufanya moja kati ya hivi vitu. Au kuna mtu ambaye hawezi kufanya moja kati ya hivi vitu? Kuna mtu hapa hana madaraka? Yupo? Unaweza kuwa na madaraka hata juu yako wewe mwenyewe, si ndio hivyo? Lakini unaweza kunyang'anywa wakati mwingine, au watu hawezi kunyang'anya madaraka juu yako wewe mwenyewe? Anaweza, si ndio hivyo?
Wewe kwa mfano kama ukiwa unataka kufanya ngono afu mtu akakulazimisha kufanya ngono hivi, amekuja kunyang'anya madaraka yako? Sababu unapaswa kuwa na uwezo wa kuamua, si ndio hivyo? Kwa hiyo nguvu na kwa hiyo nguvu ni kipawa, kuwa na power sio jambo baya. Tatizo ni vile ambavyo unafanya nini? Unaitumia. Kwa hiyo ni hiyo ndio changamoto. Na tatizo sio kwenye namna ambavyo una maintain ile power yako, na namna ambavyo unafanya nini? Unaitumia ile power yako kwa watu wengine. Kwenye zoezi ambalo linafuata, naomba mtakaa watu wawili wawili. Hivyo hivyo sio lazima muhame. Wewe na rafiki yako ambaye mmekaa naye karibu, utamgeukia rafiki yako mwingine. Halafu nani mmoja atusomee hii story kwa sauti. Baada ya kutusomea hii story, utaangalia sisi wewe na rafiki yako mtakaa. Simaona kuna mapengo mapengo humu. Wewe na rafiki yako mtafikiria kwamba nini tujaze humu kwenye hayo mapengo. Mimi sijui nini tunapaswa kujaza, lakini wewe na rafiki yako mtafikiria kwamba nini tujaze kwenye hayo mapengo ambayo yapo kwenye hiyo story.
Paul and Flora are husband and wife. They are activities in the community. As individuals, they are both have power. Themselves, Paul was married once before, but his wife left him because he was using his power. Her by trying to control everything she did, but in his relationship with Flora, Paul has changed. Now each of them join power. The other is they support each other and in friends trying to have equal and respectful relationships. They believe that relationships between women and men are happiest and safest this way, and that is why they have decided to use their power, foster a change in community norms, and create a community that encourage non-violence.
Kwa hiyo hii habari hapa inahusu Paul na Flora ni bibi na bwana. Wote kwa pamoja ni wanaharakati kwenye jamii wanakoishi. Kwa kama mtu mmoja mmoja ana nguvu ndani yake. Yaani kama mtu mmoja mmoja ana nguvu. Paulo alishawahi kuoa mara moja, lakini baadaye waliachana na mke wake kwa sababu alikuwa akitumia nguvu dash dash, hii nguvu dash dash kwa mke wake kwa kujaribu kucontrol kila kitu anachokuwa akifanya. Lakini kwenye uhusiano wake mpya pamoja na Flora ambaye ni mke wake huyu mwingine, lakini Flora amebadilika. Kwa sasa wote kwa pamoja wana nguvu.
Kuunganisha.
Mimi sijui kama muunganisha. Wote kwa pamoja wameunganisha nguvu na wanasaidiana, kila mtu anamsaidia mwenzake kama rafiki, na wanajaribu kuwa sawa na uhusiano ambao kila mtu anamthamini mwenzake. Na wanaamini kwamba uhusiano kati ya mwanamke na mwanaume ni salama na wenye furaha katika namna hii ambapo wote mnakuwa mna nguvu sawa sawa na wote pamoja mnaunganisha nguvu na mnafanya vitu sawa sawa. Na ndio maana wameamua kutumia nguvu hizi walizonazo dash dash mabadiliko kwenye jamii na kutengeneza jamii ambayo ina haisupport, haiungi mkono vitendo vya ukatili na unyanyasaji kwenye jamii. Sijui ni sawa? Ni sawa. Sasa maneno yatakuwa Kiingereza, Kiswahili? Kwa sasa tufanye Kiingereza, si ndio hivyo? Yeah, kwa sasa tufanye yale maneno ya Kiingereza ambayo tutajaza huko.
Kiingereza na Kiswahili.
Yeah, au Kiingereza na Kiswahili hivyo hivyo tutafanya kwa pamoja, sawa? Kwa hiyo nataka twende kila watu wawili wawili, kila mtu wakae wawili wawili.
Ya kwanza tumesema ni nini?
A, decide.
Decide, is that? Ehe.
B, against.
Against, ehe.
C, we give as it is.
Mme?
Hajapata jibu.
Hamjapata jibu, ehe.
D tumeweka 2.
D mmeweka 2. Ehe.
A tumeweka ni control.
A control.
Yeah.
Ehe.
Alafu B tumeweka abuse.
Abuse, ehe.
Yeah. Alafu C tumeweka help.
C tumeweka help.
Yeah.
Ehe.
Hizi nyingine hatujajaza.
D hatukujaza.
Yeah.
Ehe.
A tumeweka in.
A mmeweka if.
In. In.
Aha.
I N. Alafu B tumeweka over.
B tumeweka over, ehe.
Alafu C with.
Aha.
Basi.
D.
D2.
Ehe.
For us, A tumeweka over.
A tumeweka over. Ehe.
B tumeweka against.
B against.
Against.
Ehe.
C with.
C with.
Yes.
Ehe.
And D2.
D2. Hii D lazima itakuwa ni 2. Hamna namna. Ehe.
A among.
A tumeweka among, si ndio?
B over. C hatujajaza.
B B over.
D2. Over.
C.
Hatujajaza.
Ehe.
D2.
D2. E D imeshapita kwa hiyo. Ehe.
A tumeweka control.
A tumeweka control, si ndio?
A.
Ehe.
B force.
B force. Ehe.
C help.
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 A.
Ehe.
D maintain.
B maintain. Okay.
Sisi hapa tumeweka A, tumeweka 4.
A tumeweka 4.
4. Yeah.
Ehe.
Alafu B tumeweka over.
B tumeweka over.
Alafu C tumeweka 2.
C tumeweka 2.
Na D tumeweka 2.
Na D tumeweka 2. Hii B imekuwa nayo maarufu. Ehe.
C A tumeweka 4.
A tumeweka 4. E 4 itashinda.
B against.
B against.
C help.
C
Help.
help.
Yeah.
Ina imekuwa maarufu kidogo.
D 2.
D2. Watu wote wamesema walichoweka, si ndio? Kwa hiyo tuanze. Bado wengine hawajasema. Wote wamesema. Sasa tuangalie. Kwa hiyo watu decide wamesema mara moja, mara moja. Control wamesema mara mbili. In mara moja. Over mara mbili. Mara moja. Over ziko mbili. Among na control imesema mara chache pia. Sasa kwa nini kinaweza kuwa kimeshinda hapa? Over na 4. Kwa ya kwanza inafikiri inaweza kuwa ni over na 4. Haya, ngoja tuseme sasa. Mimi nitasema afu mtafikiri nini ni sahihi. Paul and Paul are husband and wife. They are activists in the community. As individuals, they both have power over themselves. Hapana, si ndio? They both have power in themselves.
Hapana. No.
They both have power to control. They both have power control themselves.
No.
They both have power for themselves.
Yes.
They both have power for themselves.
Yes.
They both have power within. They both have power within themselves.
Mimi natetea ya kwangu to decide themselves.
Haiwezi kuwa to decide themselves, ndio? Sababu pale pale tunaweka neno moja.
They both have power. Kwa kama ni two, unaweka two peke yako. Vipi power within themselves?
For themselves inaleta glamour yenyewe.
Both. Both four. Ni power within. Si ndio? Ndani yako una nguvu. Ndani yako wewe una nini? Una power. Kwa hiyo cha kwanza ilikuwa ni power within. Kwamba kila mtu anafanya nini? Ana nguvu. Amekwambia they both have power within themselves. Kwa as individuals. As individuals, ukiwa individual unakuwa na power within, si ndio? Ndani yako. Sio usiangalie pale mwishoni, tuangalie pale kutoka mwanzo kwamba as individuals. As individual una power ndani yako. Na mimi hii kama huyu hapo huyu alikuwa karibia na ukweli pengine kwamba alikuwa anaongea kuhusu power ambayo iko ndani yake. Tunakuja kwenye sehemu ya pili ambapo kwenye sehemu ya pili wakasema Paul was married. Kwa tumejua aina nguvu ya kwanza, si ndio? Ambayo ni power wapi? Power within, ambayo kila mtu afanye nini? Anayo. Mimi nina power ndani yangu na wewe una power ndani yako. Kila mtu ana power ndani yake. Kwa hiyo tunajua kwamba kumbe Paul na Flora siku hizi maisha yao pengine anaweza kama ameonyokea kwa sababu kila mtu anajua kwamba kila mtu anafanya nini? Ana power ndani yake. Anasema Paul was married once before, but his wife left him because he was using his power. Kuna moja ilikuwa imeshinda tayari. His power ilikuwa imeshinda nini? Power over ilikuwa imeshinda over. Over watu wengi wanasema ni power over. Kwa hiyo because he was using his power over her by trying to control everything she did. Kwa hiyo tumejifunza kuhusu power ya pili, si ndio hivyo? Kwamba kila watu kwa hiyo watu tuna power within, halafu unaweza kutumia nguvu yako kufanya nini? Kuwa control watu wengine, si ndio hivyo? Kwa unaitumia nguvu yako, hiyo si ni matumizi mazuri au mabaya, mimi sijui, lakini tumejua. Kwa hiyo tumejua aina ya pili ya nguvu. Kwa hiyo aina ya kwanza ya nguvu ni power within. Aina ya pili ni power over. Kwa hiyo tunaendelea sasa. Now each of them join power even kuna moja ilikuwa imeshashinda, inaonekana hapa imeshinda, ambayo iko hapa, iko hapa na tu imeshinda. Lakini kwa sababu kwa pamoja tuna join power with others and they support each other. Kwa hiyo ni power with, si ndio hivyo? Kwa hiyo tumejua aina ya kwanza ya power ni power within. Aina ya pili ya power ni power over. Aina ya tatu ya power ni power with. Ukijoin power mnakuwa watu mna nguvu pamoja, si ndio hivyo? Ni power with. They believe that relationship between women and men are happiest and the safest this way, and that is why they decided to use their power to. Two imeshinda. Watu wanasema tu. Kwa to foster a change in a community, community norms and create a community that encourage non-violence. Kwa hiyo tumejua aina ngapi za power sasa? Ngapi? Ya kwanza, hiyo ndio story ya sasa sasa. Sawa jamani? Story ya sasa ni kuhusu power within, power over.
Power with, power to.
Ehe. Yeah, hiyo ndio sasa. Yaani sasa ukienda ukienda ukimaliza power 2 sasa. Yaani utakapokuwa umefika kwenye power 2 haitakuwa kuhusu wewe peke yako, si ndio hivi? Inahusu nini? Jamii nzima. Ndio mwishoni kabisa, ni ukipita miaka mingi tunamaliza sasa, tutakuwa tunajua kuhusu namna ambavyo jamii nzima inatumia power. Sawa mheshimiwa? Kwa hiyo sasa, kwa nini ni muhimu kupita kwenye hizi hatua? Ni muhimu kwa sababu lazima kwanza kwenye start lazima uanze kufikiria kuhusu nguvu ambayo wewe na nini unayo. Lazima tukubaliane kwamba sisi kila mtu mmoja mmoja ana uwezo wa kufanya nini? Kuact. Kila mtu mmoja mmoja ana uwezo wa kuact na kila mtu mmoja mmoja anaweza kuleta mabadiliko kwenye nini? Kwenye jamii. Sasa tumeelewa kuhusu nini? Power.